Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa umepata habari labda kwa juu juu tu kuhusiana na kifo cha moja kati ya nguli wa mziki wa dance hapa Tanzania. Asili yake ni Kongo, lakini ameishi hapa Tanzania kwa muda mrefu sana. Alikuwa anaishi Mtoni Mtongani kule kwa Azizi Ali jijini Dar es Salaam, na ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa muda wa miaka mingi sana. Ni msanii ambaye ameanza kuhiti tokea wengine sisi watoto wa mwaka 90 hatujawahi, tulikuwa bado hatujazaliwa, lakini yeye King Kikii alikuwa anafanya vizuri na mpaka sasa, mpaka karibuni kabisa na kifo chake alikuwa pia bado akifanya vizuri na show alikuwa anapiga kama kawaida, na moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kutoka kwake ni nyimbo ya Kitambaa Cheupe. Nadhani hakuna mtu ambaye hajui hiyo ngoma. Uwe ni mtoto wa mwaka 90, uwe ni mtoto wa 2000, uwe ni mtoto wa miaka nyuma ya miaka 90, 80, 70 huko, ni watu ambao mtakuwa tu lazima mnaifahamu nyimbo ya Kitambaa Cheupe, moja kati ya best songs ambazo zinaishi kwa muda mrefu na ikipigwa muda wowote, sehemu yoyote, saa yoyote, lazima watu watanyanyuka, awe ni mzee, kijana, mdada, mbaba, mama, lazima inawagusa. Ni nyimbo ambayo inapendwa. Ni moja kati ya classic songs kutoka kwake. So King Kikii bwana, tokea atengeneze hiyo hit ya miaka na miaka, imempatia heshima kubwa sana. Umeona eh? Na amefariki siku ya leo, tumepata hizo habari rasmi tokea asubuhi, lakini pia tulikuwa tunafuatilia kuhusiana na sababu halisi ambayo imepelekea kifo cha mzee King Kikii akiwa kama gwiji wa mziki wa dance hapa Tanzania, kwamba kilipelekewa kimetokana na nini. Lakini kwa bahati nzuri zaidi pia ni kwamba baadhi ya watu wamefunguka, watu ambao ni watu wa karibu kabisa wa mzee King Kikii, familia, yani watoto wake, ana watoto wa kiume na ana watoto wa kike ambao wengi wao walikuwa wanaishi hapa hapa Tanzania, kwa sababu ameanzisha familia hapa Tanzania kwa muda mrefu. Kwa hiyo familia yake iko hapa Tanzania upande wa watoto. Umeona na mke vile vile. Sasa mzee King Kikii bwana amefariki siku ya leo na hata anategemea kuzikwa Kinondoni, makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam siku ya Jumatatu. Kwa hiyo mtoto wa kiume wa mzee King Kikii anaitwaye Joseph Kikumbi amesema kwamba mwili wa baba yake mzee King Kikii upo Muhimbili mochwali na unatarajiwa kupumzishwa katika makaburi ya Kinondoni siku ya Jumatatu. Akiongea na waandishi wa habari nyumbani kwa marehemu, Joseph amesema kwamba tumekaa kikao tukakubaliana kwamba tutamzika siku ya Jumatatu, lakini kukiwa na mabadiliko yeyote yale tutasema. Tupo tunaangalia utaratibu pia wa kuweza kumwaga kwenye viwanja vya Leaders. Kama ilivyokuwa ada ni kwamba watu wengi sana mashuhuri, maarufu, ma celebrity, mastar huaga wanaagwa katika viwanja hivyo vya Leaders jijini Dar es Salaam. Umeona? Lakini pia vile vile ni kwamba kifo cha mzee King Kikii, kwa watu ambao walikuwa wafahamu, ni kwamba mzee King Kikii alikuwa anasumbuliwa na saratani ya tezi dume. Umeona? Saratani ya tezi dume ndicho kitu ambacho kimepelekea kifo cha King Kikii, na mpaka kifo chake kinatokea ni kwamba alikuwa anaumwa, alilazwa, lakini baadaye akapata nafuu. Wakamtoa hospitali wakamrudisha nyumbani kwa ajili ya kumpa huduma tu za kawaida, kwa sababu alikuwa anaendelea vizuri, anazungumza. Lakini usiku wa jana ndipo hali ikabadilika na akaanza kupata homa na akashindwa hata kula usiku, kwa sababu mchana alikula vizuri, lakini usiku alishindwa kula, ikabidi waanze kumsponji, kumpooza ile homa na joto, kwa sababu ilikuwa limepanda sana, lakini hali haikuwa nzuri, akashindwa kula na mwisho wa siku akawa hazungumzi. Kwa hiyo mtoto wa kiume alivyosogea kuzungumza naye, kumuita baba na nini, alikuwa King Kikii harespond, na at the end of the mwisho wa siku wakagundua kwamba amefariki. Umeona? Kwa hiyo alifariki akiwa nyumbani na hali ilibadilika tu ghafla, kwa sababu alikuwa amelazwa, lakini baadaye alipata afueni, wakamtoa hospitali wakamrudisha nyumbani, lakini bado alipofika nyumbani ndipo hali ikabadilika ghafla, japokuwa alikuwa anaendelea vizuri, lakini ghafla tu hali ilibadilika na akafariki. Na mtoto wake wa kike Jessica ni kwamba ameeleza pia kwamba babake alikuwa ni mtu wake wa karibu, alikuwa ni mtu ambaye anamshauri sana vitu vingi, na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anamshauri ni kwamba huyu Jessica yeye ni mfanyabiashara, babake alikuwa anamshauri aende akafanye Biashara Kongo atapata pesa zaidi, kwa sababu KING KIKII ni Mkongo, umeona, na anafahamu vizuri mazingira ya biashara ya Kongo. Kwa hiyo akawa anamshauri mwanaye akipona, kwamba alikuwa anamwahidi kwamba nikipona nitakupeleka Kongo ukafanye biashara zako vizuri Kongo upate pesa zaidi, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya KING KIKII amefariki kabla hata ya kutimiza hizo ahadi kwa binti yake. Lakini pia kutoka nyumbani kwa mzee KING KIKII ni kwamba waandishi wa habari wamezungumza na mtoto wa KING KIKII huyo wa kike Jessica Kikumbi maarufu kama Jessica Kitambaa Cheupe, ambaye amesema kwamba baba yake amefariki baada ya kuugua saratani ya tezi dume, ambapo Jessica alisikika akisema kwamba jana usiku ndipo hali ilikuwa imebadilika, akawa kama vile ana homa, tukampa dawa, tukampatia dawa pia za maumivu kama Panado, tukawa tunamsponge, yani kumkanda, homa ikawa haishuki. Tukahisi kama vile amefariki, tukampeleka Muhimbili, ambapo saa 7 na dakika 10 daktari akaconfirm kwamba kweli mzee amefariki. Mafanikio yangu yote ni baba yangu. Ukiongelea Kitambaa Cheupe ba unamwongelea mzee. Baba alitaka niende Kongo kufanya biashara ya baa, maana kule kuna hela, na alisema kwamba akipona atanipeleka. Kwa hiyo kama unafahamu baa ya Kitambaa Cheupe bwana, basi moja kwa moja ujue kabisa kwamba ile baa bwana ni kwamba baa maarufu zaidi hapa Dar es Salaam ya Kitambaa Cheupe ipo Tabata, lakini pia ipo Sinza. Baa ya Kitambaa Cheupe bwana inamilikiwa na Jessica, na hilo jina limetoka kwa babake. Nadhani unafahamu kabisa kwamba babake ana hit song ya Kitambaa Cheupe, kwa hiyo obviously ina make sense kutumia jina hilo. Kwa hiyo Kitambaa Cheupe, Jessica Kitambaa Cheupe au Jessica Kikumbi ndiye mmiliki. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye ni mpambanaji, mjasiriamali wa nguvu na ana mafanikio makubwa sana kwenye upande huo. Kitambaa Cheupe hajawahi kushuka, hajawahi kufulia kwa miaka na miaka. So amezungumza mengi na ameelezea jinsi ambavyo moment ya kumuuguza baba yake ilivyokuwa na jinsi ambavyo watamkumbuka kwa mema mengi ambayo yalikuwepo katika maisha kipindi cha uhai wake. Lakini pia vile vile ni kwamba kwa miaka zaidi ya 50 mzee KING KIKII amekuwa akitoa burudani. Kwa hivyo basi moja kwa moja tutaendelea kumuenzi kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu ni moja kati ya wazee ambao kiukweli ni mtu waswa, kwa sababu ya hiyo hiti ya Kitambaa Cheupe inaeleweka. Kwa hiyo hata kama amefariki, nadhani wimbo wake utaendelea kuishi kutokana na legacy ambayo ameiacha. So inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako. Ukiachana na wimbo wa Kitambaa Cheupe wa mzee KING KIKII, wimbo gani mwingine ambao wewe unaufahamu? Tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona hapo chini katika comment section, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.